Karibu mwana michezo, karibu mpenda michezo. Hii ni Thinkers Sports Update ikikujuza habari kemkem za kimichezo, ikiwa ni ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini nikwambie tu kwamba kubwa zaidi ambalo leo tunaingia nalo mtaani kuhusu gemu ya Simba kesho tarehe 6 dhidi ya FC Platinum, ikiwa mchezo wa kwanza Simba wakiweza kupoteza katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Wapenzi wa soka wanayapia kusema, wanayapia kuchangia kuhusiana na mchezo wa kesho. Twende tukawasikize. Mimi ni Mkalo Half Space Winger, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo.
Mchezo wa kesho utakuwa mgumu sana. Utakuwa mgumu kwa sababu wale jamaa wamejipanga na wale jamaa wana advantage ya goli moja. Kwa hiyo wakija huku Tanzania kesho watajihami sana.
Mchezo wa kwanza Simba wameonekana kupoteza. Mchezo wa pili unadhani kocha wa Simba anaweza kubadilisha mbinu ya kiufundi?
Hata badilishe. Kwa kuwa mimi nakwambia hivi, kesho wale jamaa watafungwa goli moja au mpira utakuwa draw.
Nani atafungwa sasa?
Nani Simba atafungwa.
Kumbuka pale mbele bwana kuna Kagere, kuna Chris Mugalu, kuna John Bocco, bado striker zile hazitoweza kupenyeza goli lolote.
Mimi nakwambia hivi, wale jamaa ni wasomi, halafu wanaelewa, wameshaona mchezo wa Simba waliocheza. Kwa hiyo watacheza na forward zote za Simba.
Kuna mchezaji bwana alisumbua sana mechi iliyopita anaitwa Chikwende Patrick, unamzungumziaje wa FC Platinum?
Mimi nakwambia yule Chikwende yule ndiye atakayebakia peke yake kule mbele tu. Na yule wakimponya tu watu atafunga goli.
Kesho anakufa ngapi?
Watakufa moja tu.
Wao hawatoki bwana.
Hawatoki Simba, hawatoki. Wanajidanganya bure.
Kiukweli Simba iko vizuri sana. Iko vizuri sana kusema kweli, mi pia niko humo, unaona, si kwamba niko nje ya hapo, hapana. Mimi ni mwanachama wa Simba tangia na miaka 7 mpaka sasa hivi na miaka 60. Kusema kweli mimi Simba naijua kwa, yani kinyume nyume kwamba hakuna tena ni tatizo tena pale. Pale ni ushindi tu.
Mchezo wa kwanza Simba walipoteza kwa bao 1-0. Je, mchezo wa pili wa marudiano kocha atabadilisha mbinu za kiufundi?
Ni kweli kabisa, kwa sababu kule katika information iliyofanyika kule aliweka nani mshambuliaji mmoja, lakini kwa hapa nani uwanja tunaita machinjioni hapa, uwanja wa Benjamin Mkapa, lazima atafungwa tu. Na pia naweza nikabashiri kwamba kama sio mbili ni tatu kwa bila
Simba kwa muda mrefu imeonekana akicheza mbele na striker mmoja. Je, kesho nadhani striker na nani na nani ambao wataanza?
kesho. Yani kwa sababu mimi ile Simba naijua, yani hata kama nikisimama pembeni, kama nikipanga watu wangu, mimi nafikiri moja kwa moja Simba inaweza kupata ushindi. Pale mbele pale anatakiwa John Bocco Adebayor akae pale mbele, mlezi wa wana, kapteni wetu pale. Vile vile kama si Mugalu akae na Kagere kwanza, unaona, baadaye ifanyike hesabu atoke mtu yote katika hao wawili aingie Mugalu. Hapo nafikiri watachemsha tu wa Platinum.
Mchezo wa kesho kweli, mtani wangu anakufa. Mtani wangu anakufa tena, akicheza vibaya bwana anacheza goli nyingi, kwa sababu nimeona mchezo uliopita mtani wangu alijitahidi kupanga defense, wakati kiungo namba 6 alimchezesha beki, lakini pia alichezea goli moja. Kwa hiyo mimi natahadharisha kwamba huyu bwana akija huku lazima ataamua kufunguka. Kufunguka wale wakipata goli inakuwa ni mawili. Kwa hiyo mtani wangu waangalie kesho anatoka. Simba iko vizuri. Simba iko vizuri, lakini Simba ikikutana na Mtepwele, kwa sababu Simba kama anakutana na timu ambayo inacheza kama kitimu, Simba unaiona nyanya ina Chama na timu na timu.
Katikati kuna Dr. Chama.
Chama kuna timu nyingine humuoni Chama, unaweza ukamtafuta Chama yuko wapi.
Mchezo mzuri na Simba atapata matokeo
Kivipi atapata matokeo?
kwa sababu wachezaji tunawaamini, wachezaji wako vizuri. Hata ile mechi iliyopita tulikuwa tumeshawashika kila sehemu.
Nakumbuka kama mchezo wa kwanza umepoteza na wana mlima mrefu sana wa kupanda.
Sio mlima mkubwa kwa sababu nitapata matokeo kwenye uwanja wa Mkapa.
Wewe ni Simba.
Nawaambia tu watani wangu wafike kwenye uwanja wa Mkapa na waliwapokea na wasindikize.
Unaizungumzia vipi kauli ile ya wa inda?
Asili kama kawaida yetu, si kwenye uwanja hatutaangalia kauli za watu. Si tutachinja tu kwenye uwanja wa Mkapa.
Kweli kabisa. Una uhakika? Game ya kesho inakufa ngapi ngapi?
Anashinda 3 bila.
3. Kauli ya kesho ya Manara ni wa inda. Unaizungumziaje na hamasa kwa mashabiki wa Simba?
Mimi sio mshabiki wa Simba. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Huwa nazungumzia soka jinsi gani ninavyoiona. Unaona bwana. Sasa yeye kawaambia wenyewe na Simba, wenyewe na Simba watajua jinsi gani kwao ni ina hamasa au haina hamasa ni wao, lakini mimi ninazungumzia soka jinsi nilivyoliona kule Simba walivyokosa matokeo, lakini wamekosa matokeo, lakini naona kama wameperform vizuri mchezo mzima. Kwa hiyo kama watakujirekebisha na yale mambo ya basi wanapasua vizuri tu. Hamna timu ya kumbabaisha Simba pale kwa kusema ukweli.
Simba wako nyuma kwa bao moja.
Na ataongezwa la pili Simba kesho.
Ataongezwa kivipi vipi yani kwa maoni yako?
La pili. Uwezo hana wa kucheza na wale jamaa.
Simba paka kuwa bingwa ina maana ana uwezo paka kufika kule na kubebwa.
Sio kubebwa huku kwenye hii ligi. Akabebwa sana Simba.
Kwa hata kwa sema Simba kabebwa hajafika kwa uwezo.
Simba hana uwezo wa kufika kule. Huko alikokwenda kaenda kwa kubeba Simba.
Wanasema kuwa wanacheza pira biriani bwana, pira.
Labda acheze pure. Lakini kwa mpira biriani hakuna.
Mpira biriani.
Hamna, labda acheze pure.
Kesho kuna tetesi za kumkosa Jonas Mkude. Je, wataweza wakawa na upungufu wote pale wa kiungo?
Simba hata Mkude awepo, Mkude wawili pale. Kufungwa atafungwa tu.
Hawatoboi.
Hatoboi.
Kauli mbiu Manara anasema wa inda. Unaizungumziaje na hamasa yote kwa wana Simba?
Ndo maana yake, ndo maana Manara kama hivi watu waje uwanjani watoe hamasa, wajamaa wakae.
Kwa kesho anakufa mtu bwana.
Sasa kumbe 2-0 Kagere na Mugabe.
Goli nani na nani? Kuna Chikwende lakini msumbufu.
Chikwende wewe achana nayo, Chikwende atafunga hao Otopolo, sio sisi.
Atafunga?
Au Otopolo wajui upande wa pili mzee.
Topolo ndo wakina nani hao?
Siwezi kuongea mengi sana, ila kesho anakufa mtu
Anakufa goli ngapi?
3-0.
Simba wanakufa.
Hapana, Simba atamfunga mtu 3-0.
Nani? Wewe una uhakika?
Ya kweli ya.
Unajua wale majamaa wanajua, so umeona kule kwao mmekufa goli moja.
Mimi siongei mengi sana. Ila kesho mtu anakufa.
Kule kwao mmekufa goli moja unajua.
Ni kweli.
Alafu kuna mtu anaitwa Chikwende Patrick.
Hana neno huyo, hana madhara.
Msumbufu sana yule jamaa. Unamzungumziaje Chama kwa siku ya kesho?
Chama ni mchezaji mzuri. Hatuwezi kumzungumzia sana, lakini nafikiri wewe wote mnaona wenyewe mambo anafanya uwanjani. Kwa hatuwezi kumzungumzia sana. Njooni uwanjani mtaona burudani.
Siku zote huwa anapenda kusema mtoto wa kambo hachagui mboga. Haya ni baadhi ya maoni ambayo umeweza kuyasikia hapo kuhusiana na gemu ya kesho Simba dhidi ya FC Platinum. Je, nani kesho kuondoka na pointi 3 kibindoni? Baki na sisi Thinkers TV, utayajua yote haya. Nyuma ya kamera ni Chris Kiondo, mimi ni Mwikalo Omari, half space winger.